Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Kuna picha zake hapa mbwana ambazo Hamisa aliweza kuziposti katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Hamisa akapendeza sana kama ambavyo unamuona hapo, toto kawaka kawakika. Huyu ndo ambaye mimi naweza nikamwimbia ule wimbo kwamba ana kasura kaupole, miaka nenda rudi azeeki. Hamisa Mobetto, kasura kaupole, miaka nenda rudi azeeki. Ndo hivyo, miaka nenda rudi azeeki, mtoto kama sio Mtanzania vile, wakati ni wa hapa hapa nchini Tanzania. Haya, kuna picha zake bwana hapa zimeweza kupostiwa. Alafu hapa tu akaja akasema Hamisa Mishep anawaonesha raha ya kuzaliwa natural beauty, wenye sura kama mikwapa suni wanakuja kuanza kuchamba. Anasema kwamba jamani, hii ni natural color na sio rangi ya kununua kwenye maduka. Japo watu wanasema eti Hamisa zamani alikuwaga mweusi. Sasa sijui ni kweli, sijui tu ni maneno ya watu. Eti Hamisa zamani alikuwaga ni mweusi. Kwa hivyo akafanya namna akanunua kipako mtoto ndo maana akawa hivyo mweupe. Sasa huyu hapa anasema kwamba hiyo filter mpaka nywele zinaonekana zina vumbi. Eti hiyo filter mpaka nywele zinaonekana zina vumbi. Zimeonekana zina vumbi. Yakaja akasema na hapo ndo kajiongezea, kawaida hatoboi. Na hapo ndo kajiongezea, kawaida hatoboi. So kama tu hapa ambavyo alisema kwamba kuna wenye sura kama kwapa suni watakuja kuanza kuchamba hapa. So ndo hivyo ameshajitokeza hapa. Hao wenye sura kama kwapa. Huyu akaja akasema kwamba du, umenichekesha ise. Kwa sababu kwamba mbona hapo ni snap, picha ya snap sasa. Kwa nini asipige picha natural? Anajiita Karen Ann. Ali Jackson akaja akasema ni mbaya naye kaumbwa, kwamba mbaya naye kaumbwa na alomuumba. Anajiita okay. So huyu hapa anasema huyu ambaye unasema ni mbaya kama kwapa atakuja na kuanza kuchamba. So huyu hapa anasema mbaya naye kaumbwa na alomuumba Hamisa. Wote wameumbwa na Mungu mmoja. Wewe kama umeumbwa mzuri na mwingine huyo mbaya ambaye wewe unasema ni mbaya pia kaumbwa na huyo huyo aliyekuumba wewe. Anajiita Naomi Winget kaja akasema kwamba we mwenyewe waona kabisa ni filter hiyo. Natural kuvumua nywele huko, asingeweka hiyo filter, atumie kamera ya kawaida tuone hilo kumwe kama MRI. So hii hapa anasema eti unatural uko wapi? Unatural kwenye unatural kufumua hizo nywele huko, ama anasema kwamba asingeweka hiyo filter, atumie kamera ya kawaida tuone na hilo komwe lake kama MRI. Anajiita Taglight akaja akasema no filter, homgero uongo uongo. Kwamba bwana bila filter Hamisa Mobetto ni uongo hatoboi. Huyu akaja akasema nywele zimemuumbua, akaweka emoji za kucheka. Kwamba bwana nywele zimemuumbua, kwamba kumbe bwana hiyo ni filter na sio natural. Akaja akasema filter, anajiita Diana Nchuma kaja akasema kwamba filter nywele zimekuwa kama manyoya ya kuku. Anasema kwamba usitupange bwana. Hidaya akaja akaweka emoji za kucheka tu. Anajiita Simengwa. Veronica akaja akasema du, nywele mbona zimemkataa? Kwamba bwana yote na yote mbona nywele zimemkataa. Nuli anajiita Nuslax akaja akasema kwamba mbona naona filter jamani. Mariamani akaja akasema wakeke moja love. Anajiita Lisa Baby amekuja na kusema kwa nini mikwapa sasa? Kwa sababu huyu amesema wenye sura mbaya kama mikwapa suni watakuja kuanza kuchamba. So huyu hapa anasema kwa nini mikwapa jamani? Celebs Loves Hamisa akaja akaweka tu emoji ya love. Anajiita Rebi 1307 akaja akaweka tu emoji ya kucheka. Irene Kendrick Akaja akasema my country, alafu akacheka kweli kweli. Anajiita Batik Tanzania. Akaja kwa emoji za kucheka. Anajiita Buda Pest akaja akasema filter nywele nyeupe. Filter hiyo nywele mbona ni nyeupe. Anajiita Mama Salima OG akaja akaweka emoji tu ya kucheka na kusema hiyo ni filter bwana. Mama Salima OG akaja akasema kwamba Tanzania bila filter mtu hatoboi. Tanzania bila filter mtu hatoboi. Huyu akaja anajiita Mzava Recho akaja akasema filter shikamo. Filter shikamo. Watu wanasema bwana hiyo ni filter. Hiyo ni filter. Na sio kitu kingine, kwamba Tanzania bila filter mtu kutoboa ni kazi kweli kweli. Naona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nampenda, ana akili mashallah, ana akili sana ya kutumia jina lake, sio kama mwa fulani sasa hivi hata akiongea hamna wa kumsikiliza, ndo anakwambia asialikwe kwenye vibao kata, nyie dunia hii. By the way, hapo huyu alikuwa anamzungumzia Wema Sepetu kwamba eti Hamisa sasa hivi bwana ndo mwanamke mwenye akili, anajua kutumia jina lake vizuri. Sio kama Wema Sepetu ambaye anasema asialikwe kwenye vibao kata, na sasa hivi anasema huyu hapa anasema aishapoteza thamani yake Wema, hata akizungumza hakuna wa kumsikiliza. Huyu akaja akasema sio lazima wote tu wafanyabiashara, tumia akili kidogo, ndio maana kuna career tofauti tofauti. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, lakini je, hiyo career yake inamtoa? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe umemjua kutokana na career yake, sio biashara. Na kama vipi mimi toka nimemjua sijaona akichangiwa pesa ya kula wala rent.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.